Nazo.
Hivi Dawei, mara baada ya ile sakata la kutoka Next Level ndio ukawa mkubwa zaidi ya vile.
Yeah.
Ushakuwaza kwamba labda au kule kulikuwa kuna nibania? Unajua kuna ile kitu umeachana na manzi unashangaa mbona riski zinafunguka. Lakini nilivyokuwa naye mambo yalikuwa magumu. Ushakuwaza hivyo? Mimi nishakuwaza hivyo of course. Wewe kwa upande wako ushakuwaza hivyo? Mimi nishakuwaza mbona baada ya hizi stories sasa Dawei sasa hayuko tena Next Level.
Washa kuanza yeah.
Madude yanaenda sasa ni binadamu mara huku bando mara huku na kina King Kaka.
Wakati nipo Next Level sikuwa natoa nyimbo.
So
Kwa hiyo uwezo ukasema labda mambo yamefunguka baada ya kuondoka Next Level, ni kwa sababu sikutoa nyimbo. Huenda ningekuwa Next Level, huenda zingeenda zaidi ya hapo ambapo zimeenda, au huenda tofauti tu, yani majibu yangekuwa tofauti na hapa huenda.
ni kweli Next Level haukuwa na mkataba?
Yeah, of course, sikuwa na mkataba.
Ulikuwa unafanyaje sasa kutokuwa na mkataba? Ulikaa kwa muda gani kwanza?
Miaka miwili. Kwa
So miaka miwili ulikuwa kama nani yani? Kwa sababu kama una mkataba.
msanii anayesikilizia, yani upo na kwenye maandalizi na unasikilizia ile mradi utolewe. Bila shaka lebo nyingi zinafanya hivyo. Hazisaini msanii moja kwa moja kusema kwamba eti tumekupata leo sasa tukupeleke moja kwa moja. Wana strategy zao ambazo wanaziandaa kwamba huyu tutampeleka hivi, tutamtambulisha hivi.
Kwa Hanstone ilikuwa vipi? Mbona Hanstone alikuwa na mkataba na bado hakupewa go ahead WCB?
Hapo sijui. Hapo hayo maswali ya kumuuliza Stone.
Kwa sababu ukisema lebo ndo zinavyofanya napata ukakasi, kwa sababu lebo inaweza ikakusign ukapewa mkataba, lakini for the meantime bado haujapewa go ahead.
Yeah.
Na ndio maana msanii akitaka kutoka kama Hanstone pia alivunja mkataba. Kwa upande wako ilikuwa tofauti na hivyo.
Sijajua. Mi scenario zangu ni tofauti na za Stone. Nadhani kwa majibu ya Stone na situation zake, yeye mwenyewe ndo anaweza akazungumza kwamba ipoje.
Okay, what was the reason? Najua tayari ishatokea behind huko, lakini kwa mtu ambaye labda haelewi kilitokea kitu gani mpaka Dawei akatoka Next Level, au alitolewa, au ilikuwa vipi, au ni mapenzi kama vile ambavyo inasikika huko mitaani kwamba bwana kulikuwa kuna manzi fulani hivi alimvuruga vuruga bwana Dawei, kajikuta sijui siku ya birthday yake ikawa vipi. Hebu nyoosha maelezo, ilikuwaje?
Hapana tu, ni situation tu za kawaida zile za kutoelewana, then ikatokea hivyo. Ni issue tu za kawaida ambazo zilikuwa hazijaeleweka kwamba zipoje. Ni siku ambayo ni posti tarehe, yani sikumposti manta yangu, ni posti tarehe ya mchuchu. So unajua mchumba nini, tarehe ya birthday yake nini, kuonesha kwamba na care, unajua.
Birthday yake.
Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba by the way ile uhusiano alipo tena pia.
Uhusiano ulimemtoa Next Level alafu alipo.
So hiyo Mungu jua ana sababu nyingi sana za kukuweka popote ambapo wewe ulipo.
Of course, yeah, sure.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana behind ambazo Mwenyezi Mungu anakuwepo nazo.
Of course.
Kwa bosi alivyoona vile, alivyoona nimeposti tarehe akahisi mimi nimeposti kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kuposti, unajua. Akahisi labda nimeposti kwa ajili ya kutoa wimbo.
Ngoma.
Kwa hiyo akawa amereact tofauti kidogo. Akawa amepiga stop wasanii tuliokuwepo pale tusiende tena.
Okay.
Umeona?
So ngoja kwanza, wasanii aliyopiga stop, wasanii ambao including Mac Voice pia.
Hivyo. Hapana, Mac Voice alikuwa tayari signed. Kwa hiyo alikuwepo msanii mwingine anaitwa Monistar.
Nani mwingine ambaye alikuwepo kule? Ambaye sababu yako wewe ndio ikampelekea naye kusimamishwa?
Asa sijajua sababu yake ni ipi.
Au blaza alikuwa anatafuta sababu bwana?
Kwa hiyo akawa amesema kwamba hahitaji tena wasanii hivyo. Kwa mimi baada ya kulipokea lile ikabidi nimcheki kwenye nini?
Ulielewa?
Kwenye WhatsApp. Hivyo mcheki nikamwambia bro sorry bana. Nahisi kuna ujumbe nimepata kwamba uhitaji wasanii tena na nini, nisikanyage hapo kwa sababu umeona tarehe nimeposti kwamba naenda kutoa wimbo, lakini si ile tarehe niloposti haina maana ya kwamba mimi naenda kutoa wimbo, ni mambo yangu tu binafsi mengine ya kimaisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu nitakuwa nimekukwaza, I'm sorry na nini hivyo. Ila kama itakuwa labda uhitaji kweli msanii tena, basi sawa, mimi nashukuru kwa wakati ambao umenipatia. Nimejifunza vitu vingi kwa sababu ile pia kuwa kwa Rayvanny ilikuwa ni chance kubwa sana ya ku gain vitu vingi vya kimziki na nini.
Yeah, sure.
Unakuwepo behind hujatolewa, lakini kuna vitu vingi sana unajifunza.
Yeah, unapata exposure na experience na connection pia.
Kwa hiyo nikawa nimemtumia hivyo message. Baada ya kufungua kama ameangalia pale, ni kama alikuwa na type hivi, baadaye akawa
Aliku blue tick alafu aka
alikuwa kama ana type, niliona kama Rayvanny typing, baadaye akawa kama a type tena.
typing.